Kwenye ukingoni mwa tutorial yetu ya MySQL, tuna tutorial ya 21. Zimebaki tutorial chache kwa jinsi nilivyoziandaa, ila nimeandaa function ambazo ni muhimu sana ambazo tutazifuatilia zote hizi. Tuna takriban zaidi ya video 21 na nitategemea zitafika kwenye 20 na kwenye video 25 au 26. Natumai ukizipitia video zote zitakuwa upo na hali fulani katika database upande wa function. Sasa naomba tuiangalie tutorial ya 21 ambayo inasema MySQL in. MySQL in kama in kama in unasema in. Hii MySQL in ni function ya namna gani? Hii ni function ambayo itakusaidia kuselect data au kudelete data au kuupdate data kwenye database. Na hii function kazi kubwa ni nini? Kwa mfano labda tuchukulie kwa mfano nataka labda view data katika sehemu fulani. Kwa mfano ni view data iliyo kwenye sex ya mtindo fulani labda F. Au tuchukulie labda haya majina yangekuwa na darasa, tungeongeza kula moja ya class, labda class kuna class 1, class 2, class 3 yamechanganyika pamoja. Kwa tatu view data fulani katika class 1 au class 2. Hii function inatusaidia ku view moja kwa moja au ku delete moja kwa moja. Kwa sasa hizi function inatakiwa mara nyingi, na ndio maana tunaanza ya kwanza mpaka ya mwisho. Kuna baadhi ya function zinategemea function nyingine nyuma. Kwa mfano hii inategemea function ya select, hii inategemea function ya delete, hii inategemea function ya update na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo maana yake ninachokuwa na kiapply hapa, mimi nitatumia tu selection uone, lakini kwa masuala ya kudelete, update na nini nita apply wewe mwenyewe kwa kuelewa uelewa wako. Sasa tule tuone kwenye selection. Sasa nataka ni select kwamba nitumie hii ni function ku select girls na boys kwenye function yetu. Function utaandikaje? Utaandika kama select, maana hii formula ya select na unaifahamu kama ilivyo. Nitasema select all from student, select all from student where student, tunajua hapo student where student sex, tunasema where sex in, tutasema where sex in. Sasa in nini tunaangalia sasa in maana unaangalia hiyo sex iwe kwenye nini, maana utasema in labda in female, maana utaweka F. Na maana kama ingekuwa darasa ba where class labda class 1, ukisema class 1, lakini usisahau kuwekea hizi quotation unapokuwa unaweka hiyo in ndani yako. Kwa mfano in F maana inakuwa ndani ya quotation. Nikipiga enter utaona nimekuletea data kwamba waleta wanafunzi wote ambao wako ndani ya sex ya nini, ya female. Nadhani ushanielewa function hapa kwenda. Let's say to check labda tuwacheki wavulana. Select all from student, select all from student where sex in male, kama unavyoona hapo. Piga enter, utaona nimekuletea data ambazo nini hizi hapa. Let's say tuangalie mfano mwingine, labda tuchukue hizi data zote tuone, labda tuje tuchukue score tuchukue ndio ambao wapo kwenye 100. Utasema kama kwa hivyo, utasema select all from student where maana hiyo ni condition, where score in, utaweka pale, utaweka fungua hiyo quotation mark, utaweka 100, utafunga. Hii quotation inaweza kuwa ya double au ya single, yoyote vile. Ukipiga enter utaona imekuletea mwanafunzi yule mwenye score ya 100. Asante kwa kunisikiliza, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante sana.